Karibu sana, hii ni BVP Production ambao tunakuletea kipindi kipya cha michezo kitakachokuwa kinafahamika kama Sports Corner, au kwa wewe ambaye unapenda sana lugha ya taifa unaweza kukiita kona ya michezo. Tutakuwa tukikuletea mengi sana ya kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo tutaangalia mambo mbalimbali, habari mbalimbali za soka na hata ambazo si za soka lakini za kimichezo. Tutaangalia tetesi za usajili, ratiba na matokeo mbalimbali katika kipindi hichi. Tutakuwa tuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni kona ya kitaifa, alafu cha pili kitakuwa ni kona ya kimataifa, na tutamaliza na kona ya kiufundi, ambapo hapa tutakuwa tukichambua kiundani zaidi ufundi mbalimbali kwenye sports. Inaweza kuwa ni mechi fulani ilipigwa kubwa, tukaiangalia kindani zaidi kiufundi ilikuwaje matokeo yale, ama mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa itakuwaje kiufundi na kadha wa kadhalika. Kwa kuletea yote hayo nitakuwa si mimi mwenyewe, nitakuwa na mwenzangu ambaye unamwona pembeni yangu hapa anaitwa,
Rashid Mohamed Juma au Ferguson.
mimi naitwa Lucky Sule. Kwa kuletea yote haya, nyuma ya kamera kuna bwana Salim, bila kumsahau Yusuf. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tunaweza tukaenda kuanza katika haya ambayo tumekuandalia siku ya leo. Kwa haraka haraka ni pamoja na taarifa mbalimbali za ndani ni kuhusu kurejea kwa ligi. Tumemsikia Mheshimiwa Rais akizungumza katika hotuba yake aliyoifanya akimwapisha waziri mpya wa Katiba na Sheria Bwana Mwigulu Nchemba kuhusiana na kurejea kwa ligi. Anafikiria kuirejesha ligi kwa sababu amekuwa akiona wana michezo kama vile wamekaa tu hawafanyi mazoezi. Sasa anataka airejeshe ligi angalau wawe wanajishughulisha wana michezo kidogo, wawe imara kiafya, kuepukana na maradhi mbalimbali, kwa sababu tunafahamu mtu wa mazoezi kidogo maradhi yanakuwa yanakaa naye mbali.
Airejeshe ligi.
Unaizungumzaje kauli ya Mheshimiwa Rais na kurejesha ligi, na kama TFF wanapaswa wajipange vipi?
Siku 50 baada ya ligi kusimama, zaidi ya siku 50 hapo, kumbuka itakuwa ilisimama kwenye tarehe 16 mpaka 17 pale wakati waziri mkuu alipositisha shughuli zote za ukusanyikaji ulio rasmi. Anakuja kutoa rais tamko la kuonyesha kuashiria kwamba inatakiwa ligi irudi hivi karibuni kwa sababu mbalimbali. Unaweza ukaangalia ni kweli hivi sasa mpaka kufikia hivi sasa hakuna tiba ya 100% inayoaminika ya virusi vya corona, na hakuna tarehe ambayo unaweza ukaiseti kusema kwamba corona inaweza ikaisha tarehe fulani. Hivyo ni vyema kuirudisha michezo kwa sababu ukisema uendelee kuistopisha hauwezi kujua hata msimu ujao unaweza ukaathirika vile vile, kwa sababu unaweza kukuta msimu hata ujao ukalazimika kutembelea gia ya coronavirus ile, kwa maana kwamba huenda tukalazimika tena kusubiri pengine miongozo ya mashirika mbalimbali ya afya WHO na mashirika mengine ambayo yanajishughulisha na masuala ya tiba.
Vile vile TFF nao hawajakuwa nyuma kwenye hili. TFF na bodi ya ligi TPLB kupitia afisa habari wake Clifford Mario Ndimbo wamesema wao bado wanaendelea na mchakato wa ndani wa namna gani wanaweza kuirejesha ligi na kuiendesha mpaka pale itakapomalizika, isipokuwa tu wameendelea kutia msisitizo kwamba wanasubiria mwongozo wa serikali ni lini, ni tarehe zipi ligi inatakiwa kurejea na itachezwa katika mazingira ya namna gani.
Ndio.
Naam, tukiachana na hilo la TFF na Mheshimiwa Rais, pia kibongobongo bado habari zipo za tetesi za usajili.
Ndio, ndio.
Vilabu hivi vimekuwa vikihusishwa na usajili kwa ajili msimu utakapoanza mpya, hata kama si huu, basi uanze katika mazingira ambayo vitakuwa vimejiimarisha kupambania taji, lakini pia kushiriki michuano ya kimataifa ikiwemo Champions League na Federation, Confederation.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba Sports Club amekuwa anahusishwa na kiungo mmoja kutoka AS Vita anaitwa Shungu.
Ndio.
Amekuwa anahusishwa na Shungu, na unaangalia Simba Ferguson, ukiangalia Simba unaona ni wapi wanapaswa kuongeza, wapi wanapaswa kupunguza, ili msimu utakapoanza pengine wafanye bora zaidi kuliko uliopita au uliopo.
Ndio. Ilikuwa ni jukumu letu ama moja kwa moja kwa ni jukumu la viongozi wa Simba kwa ujumla, hasa wapenda soka, kwa sababu tunahitaji hizi timu mbili kubwa pamoja na timu ambazo zinashiriki zinatuwakilisha kama taifa kwenye michuano ya kimataifa. Inamaanisha tulikuwa tunahitaji sana waongeze baadhi ya watu kwenye vikosi vyao. Ukianza na timu ya Simba ambayo currently ni mabingwa wa nchi, walikuwa wanahitaji kwangu mimi beki wakati, alafu walikuwa wanahitaji whoever, lakini midfield sikuzania kwa mara kwanza, lakini nilikuwa nahitaji mshambuliaji mwingine Aende pale Simba mwenye umri mdogo kidogo kwa ajili ya kupatia changamoto John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Vile vile kwenye midfield pengine ile second pivot, kwa maana kwamba ukiangalia timu ya Simba inachokikosa sana sio kiungo wa kukaba moja kwa moja, ni yule kiungo anayeweza kucheza na kiungo anayekaba, kwa maana kwamba Simba wanamkosa James Kotei wa kizazi hiki wa miaka hii hapa baada ya Kotei kuwa ameondoka, kwa maana kwamba ataweka ile balance nzuri kati ya kushambulia na kulinda, kwa maana kwamba watakapokuwa wako double pivot wachezaji wawili pale katikati, itasaidia watu kama Chama na wachezaji wengine ndani ya Simba kwenda kwenye final third ya adui, kwa maana kwamba kwenye lango la adui kushambulia kwa uhuru, wakiwa wanajua kabisa kwenye midfield kuna watu wanaweza wakaziba zile line ambazo wanakuwa wameziacha. Kwa maana hiyo tunaweza tukashuhudia ikiwa Simba watamchukua mchezaji wa kariba ya Shungu, tunaweza tukashuhudia labda ujio mpya wa ndani wa Kotei ndani ya Simba, kwa maana kwamba inawezekana wasiwe Kotei moja kwa moja, lakini akawa na quality hizo. Lakini cha msingi nilichokuwa nafikiria pengine wangeanza kwanza kabisa na swala zima la ulinzi, kwa sababu tunaona umri wa Pascal Wawa na Erasto Nyoni namna unavyoelekea, na vile vile kwenye usajili huu Simba tumekuwa tukiwashauri sana ama tukiwa tunawahitaji sana, wao wanajaribu kushauri kusajili, na maanisha kusajili kulingana na mahitaji na mfumo wa timu husika. Simba ni miongoni mwa timu pekee Tanzania ambazo kiuchezaji zina mfumo wake, kwa maana kwamba Simba tangu miaka na miaka tunajua ni timu ambayo inasifika kutandaza soka safi. Wao wachezi sana tactical football, wao wanasema moja kwa moja tukishambulia vizuri tukacheza kwa kuwa open tunaweza tukasababisha mpinzani akarudi nyuma. Kwa hivyo basi Simba walikuwa wanatakiwa waliangalia katika hili vile vile, kwa sababu utakumbuka mtu kama Haruna Shamti, ukiangalia ameshindwa kupata namba ndani ya Simba, Gadiel Michael ameshindwa kupata namba ndani ya Simba, na maana kuna aina fulani ya wachezaji Simba inatakiwa iwe naangalia kabla ya kuwasajili moja kwa moja, kwa sababu tofauti na hivyo unaweza kuwa unapoteza talanta na tetesi tulikuwa nazo kwa walinzi ndani ya nchi. Kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye Simba walikuwa wanamhitaji sana. Timu ya Coast ni timu ambazo ukiondoa zile timu tatu nne za juu, timu ya tano ni yenyewe imefanya vizuri sana. Mafanikio yake yanaonekana na Bakari Nondo amekuwa kwenye kiwango bora sana, japokuwa timu zote mbili zetu zina mhitaji mchezaji huyu, kwa maana kwamba pia vile vile na timu ya Yanga ipo. Uwezekano wa kuvunja mkataba upo kwa sababu huu ni mpira, lakini nani mwenye kisu kikali tutakuja kushuhudia hapo usajili utakapokuwa umefunguliwa rasmi.
Naam, vile vile nimesikia kauli fulani fulani za wachezaji wa vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Nimemsikia Papy Kabamba Tshishimbi, lakini pia Serge Pascal Wawa pia wakisema kwamba wanapenda vilabu vyao visajili wachezaji wapya ili wapate changamoto mpya katika kusukuma gurudumu la vilabu vyao kuhakikisha wanaweza kupambania ubingwa mbalimbali. Labda una yapi ya kusema kwenye haya?
Ni kauli nzuri, kauli chanya, kwa maana kwamba timu kama timu ikipata mafanikio hatuwezi kuangalia mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu nilicheza mimi tu ndo tukafanikiwa. Hapana, ina maana wao awe na fursa ya kukaa whoever benchi labda naye anajifunza kitu kutoka kwa mchezaji mpya. Wakati huo Shimbi naye anaweza akakaa benchi vile vile, tukaondoa ile dhana ya kwamba kuna mchezaji ndani ya timu ni wa kudumu moja kwa moja, kwamba huyu bwana panga pangua lineup yake, mwalimu hata anaweza asiandike jina mkajua fulani tayari kaishaingia kwenye kikosi cha kwanza, kitu ambacho sio kizuri, kinapunguza ushindani na ubunifu kimaarifa, kwa sababu akiingia mtu labda anapiga chenga za baiskeli, alafu mwingine akaingia labda ana mwendo, inaweza ikatengeneza chachu nzuri na ladha tofauti ya kimpira, sababu kuchoka kimpira vile vile sio lazima uwe na umri mkubwa hata kucheza game nyingi. Watu kama wakina Pascal wao wamecheza game nyingi sana. Inapelekea ubunifu wao kimawazo unapunguka kidogo. Kwa hivyo ni
Naam. Hiyo ilikuwa ni kona ya kitaifa katika Sports Corner ya BVP Production Online TV. Tupate mapumziko mafupi kidogo, alafu tukirejea tutaenda kuzigusa zile za kimataifa. Tutaenda kwenye kona ya kimataifa ambapo tutaangalia mengi huko pia. Mimi ni Lucky Sule, mwenzangu ni Alex Ferguson Obongo au mwite Rashid Mohamed.
Mohamed.
Hii ni Sports Corner na sasa hivi tunaelekea kwenye kipengele kingine ambayo ni kona ya kimataifa. Hapa tutaziangalia habari mbalimbali za kimataifa katika nyanja nzima ya kimichezo. Kwa kuanzia kuna habari moja bwana niliona bwana Ferguson.
Ndio.
Viwanja kuna uwezekano wa Ligi kuu ya nchini Uingereza ikapigwa kwenye viwanja baadhi katika kumalizia msimu uliobaki.
Ndio. Ndio.
Na katika viwanja vilikuwa vinatajwa, sijajua ni official au vipi, kuna Old Trafford, Emirates, Etihad, sikumbuki kama na Anfield ipo.
Anfield haimo.
Anfield haimo.
The Amex, uwanja wa Brighton. Viko viwanja. Sababu ya kuorodheshwa kwa vile viwanja pale ni wameangalia mazingira, uingilianaji wake na jamii moja kwa moja, sababu ukiangalia hivyo viwanja tajwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo kiukweli ndani ya nchi ya Uingereza havijajengwa sehemu ambako kunaruhusiwa, yani ina maana mwingiliano ni mkubwa na jamii ya moja kwa moja. Hiyo inapunguza, unajua unaweza ukatengeneza tension ukashtuka, unasema mechi itapigwa bila mashabiki alafu watu wakaja wakatoka wakaingilia hata nje ya kiwanja pale wakawa wanasubiri, kitu ambacho si sahihi. Na umeona moja kwa moja ukiangalia hata jiografia ya viwanja vyenyewe, vipimo vyake wako kidogo nje nje kidogo pembeni ya mji, sio katikati sana ya mji, hivyo inaweza ikasababisha mpira kuchezwa vizuri na uingilianaji na jamii usiwe mkubwa, kwa maana kwamba afya za wachezaji na mashabiki zikawa zimelindwa vizuri. Na moja kwa moja kuna ujaji mpya wa Premier League kwenye mitandao ambao utakuwa unaonyeshwa live kwa mara kwanza, haki hiyo haikuwepo, itakuja kuangaliwa vile vile, lakini kiukweli wameplani vizuri. Viko viwanja kama 10 ambavyo ligi inaweza ikaja ikamalizikia kwenye game zilizobakia ya Premier League, ambapo tunataraji sasa kufikia hapo tutakuwa tumeshaanza sasa kujua ikiwa mechi zitaresume hivi punde kwenye mwezi wa 6. Wamesema wenyewe Premier League kwenye mwezi wa 6 inawezekana ligi ikarudi, tutakuwa tumefahamu nani na nani anakwenda wapi kwa mujibu wa performance. Of course kwa msimu huu ubingwa anatakiwa timu ya Liverpool upate, kwa sababu ilikuwa imeshabakiza mechi mbili tu. Yani kama si corona hivi sasa Liverpool ingekuwa wana ziada ya pointi kutoka ubingwa ulipokuwa umebakia, japokuwa hatugarantii sana kwamba wangeshinda kila mechi, kwa sababu huu ni mpira na hakuna anayejua matokeo yake na matokeo yake hayapikiki.
Naam, pamoja na ligi ya Uingereza kusema wao itarejea kunako mwezi wa 6 mwanzoni.
Ndio.
Bundesliga wao bwana Ujerumani, serikali imebariki Mei 15 shughuli inaanza, na kuna baadhi ya vilabu vimeshakwisha kuanza mazoezi. Hii inaleta hamasa gani ama furaha gani kwa mashabiki wa soka kwa ujumla na hasa wafuatiliaji wa Bundesliga?
Nchi jirani na Ujerumani, timu ya ligi ya Uholanzi Eredivisie, mnamo juma moja lililopita, siku kama 8 hivyo, walitangaza kufuta ligi yao ikawa blank moja kwa moja. Inaonekana kwa maamuzi ya aina hiyo, ikiwa UEFA wanaendelea kuruhusu ligi ziwe zinarudi na moja kwa moja nchi zinakubali kwamba ligi zirudi kwa mujibu wa taarifa za kiusalama na za kiafya, hii inaweza ikawa imetufundisha sisi kitu. Kuna wakati inabidi uchelewe ili kusudi upate, kwa sababu ukiwahi pengine unaweza ukakosa. Kwa maana kwamba Ujerumani ligi inarejea huku Bayern Munich wakiongoza ligi kwa pointi 55. Anafuatia timu ya Borussia Dortmund pointi 51, Leipzig FC wana pointi zao 50. Wanakuja tena kumalizia ligi pale, kwa sababu baada ya msimamo wa muda mrefu timu zingine zilikuwa zishaanza kufikiria urudishwaji wa ligi, na walisema mapema wao wenyewe mamlaka mbalimbali za nchi ya Ujerumani kwamba kuna uwezekano wakashauri ligi irudi kwa sababu maambukizi mapya si makubwa wala usambaji wa ugonjwa si mkubwa kulingana na vile ilivyosadikika mwanzoni, kwa maana kwamba walianza kwa kasi, alafu unaona maambukizi yameenda kasi ya kupona watu umekuwa ni nzuri, vifo vimepungua. Dunia nzima hivi sasa ina relief kidogo ukilinganisha na pale katikati ya mwezi wa 3 na wa 4, kuanzia pale kwenye tarehe 25 mwezi wa 3 mpaka hapa kwenye tarehe 10 na tulikuwa tuna hali mbaya kweli kweli, na watu wamekuwa wakitoka karantini. Hivi sasa ni jambo la kubariki kiukweli, shughuli zirudi, maisha yaendelee. Na kwa waliomisi mchezo wa mpira kwa mpira wa Ulaya, nadhani leo ni siku ya 54 bila huu mchezo wa mpira kuchezwa hivi hadharani.
Naam, kuna habari nyingine nilikutana nao mwanzoni mwa juma hili kuhusiana na Patrice Evra. Alifunguka kwamba kuna mechi ya Man United na Liverpool ilipigwa na Evra alitolewa maneno ya kibaguzi na Luis Suarez, maneno ambayo anasema kiukweli yalimkwaza, yalimuudhi sana.
Yes. Na Luis Suarez. Yes.
Anasema alitamani afanye tukio labda ampige ngumi, lakini akasema jamii isingeangalia Suarez alisema nini, ingeangalia kitendo ambacho yeye angekifanya. Alijaribu kuzungumza na nafsi yake na akawa na subira, lakini mwisho wa siku ile mechi United walishinda, na
Goli 2-1 kama nakumbuka vizuri.
alichokifanya Evra ilikuwa ni kupita kushangilia na kupiga makofi mbele ya Suarez, lengo tu kumkasirisha naye pengine afanye kitendo kingine ambacho kingeweza kumchukulia hatua zaidi.
Na ameenda mbali zaidi, anasema baada ya tukio lile walienda kwenye mahakama ya kimichezo na wakawekwa chini.
Ndio.
Suarez aliulizwa akasema mimi sikutamka neno lile, lakini nilitamka, alisema Evra aliitwa Negro.
Yes.
Na alipoulizwa Suarez akasema hilo neno mimi nilikuwa namaanisha friend, rafiki, kitu ambacho Evra anakipinga sio, na akasema yeye ana jina ambalo alipewa na wazazi wake na sio tofauti na Patrice Evra.
Ambayo neno la kibaguzi sana. Ukiangalia siku hiyo anamwita hilo jina ambao kiukweli kimichezo sio sehemu ya vitu ambavyo tunavishauri sana. Hakuna namna, ubaguzi unatakiwa upigwe vita dunia nzima. Hauwezi kumuita mtu kulingana na rangi yake ya ngozi hata kama mna masihara naye. Vyema zaidi inaonekanaga ni vyema zaidi wakiitana wao kwa wao watu ambao wanafanana kariba hiyo kuliko mtu mwingine ambaye hayuko kariba nao akiwaita. Sababu hiyo Suarez aliadhibiwa vikali, alikosa kama mechi 8 hivi. Na Evra kweli aliweza kupata haki yake, lakini kiukweli alijitahidi sana kujizuia kwa sababu hilo ni tusi la moja kwa moja na ni shutuma ya moja kwa moja nzito ambayo Suarez aliwahi kufanya, ukiachana na masuala yake ya kuuma wachezaji wenzie na kadhalika, lakini kuwa ni utukutu ambao umepindukia na kitu ambacho hakuna mwanamichezo yoyote ambaye alikipenda, kwa maana kwamba sisi wote ni wamoja katika mchezo, hasa wa mpira, mchezo mwingine wowote vile vile, kwa nyanja yoyote ya kimaisha sisi ni wamoja, haifai kubaguana.
Naam,
La kwake analijua mwenyewe moyo.
yes, huyo ni Luis Suarez ambaye baadaye alikuja kwenda FC Barcelona.
Ndio.
FC Barcelona ambayo kiungo wake Ivan Rakitic katika habari za tetesi za usajili anahusishwa na klabu ya Tottenham Hotspur. Wanaonekana wanamtaka Ivan Rakitic, lakini vile vile upande wa pili Barcelona wamekuwa namtaka sana Tanguy Ndombele wa Spurs, japo Ndombele mwenyewe anasema bado anataka kubaki chini ya Mourinho waendelee kupigania namba ndani ya kikosi cha Spurs. Unamuona Rakitic akienda Barcelona, akienda Spurs au na Ndombele kwenda upande wa pili?
Uwezekano wa Ndombele kwenda Barca kiuhalisia ni mdogo, kwa sababu Barcelona ni timu kubwa. Katika zile timu tatu kubwa duniani mpaka tano, Barcelona imo. Lazima mchezaji yoyote anapokuwa katika kiwango, kabla ya hapa Ndombele hajaja, kabla ya hapo kwanza, kwa upande tu wa Ndombele hajaja ndani ya Spurs, karibu kila timu duniani ilikuwa inamhitaji kutaka huduma yake. Bonge moja la namba 10 na namba 8. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezesha wenzake, ana uwezo wa kusogea akapiga shuti, ana uwezo wa kutoa assist, uwezo wa kupiga penetration pass, uwezo wa kufanya yes, bonge moja la mchezaji.
Box to box midfielder.
Kwa upande wa Rakitic haya enjoy maisha ya ndani ya Barcelona, kwa maana kwamba tangu ameondoka Ernesto Valverde, mwalimu aliyepo Quique Setien hapendi kumtumia sana, na ukiangalia watu kama kina De Jong wamekuja wanachukua nafasi pale, Busquets ameendelea kudumu, akina Arthur wanaingia na kutoka, anaweza kaangalia mlango wa kutokea pungufu ya mwaka mmoja tangu asajiliwe.
Yes, katika kuelekea ama kuendelea na
Na kwa Rakitic tu tukiendelea, ana option nyingine ya kwenda Inter Milan, na destination ambayo mimi naiona inaweza ikafanikiwa kwa haraka zaidi, kwa maana kwamba Inter inaweza ikamfana, anaweza akapata namba kuliko kwenda Spurs afu kusubiri. Atakachopeleka Spurs sana ni uzoefu, lakini kuna watu mle ndani wanaweza wakamzidi mambo.
Umezungumzia Inter Milan, ni habari ambayo nilikuwa nakuja nayo. Inter Milan bwana, na wenyewe wameingia kwenye race ya Juve pamoja na Real Madrid ya kumtaka kiungo wa Kifaransa na Manchester United Paul Pogba, kwamba nao wanamtaka Pogba.
Ndio. Ndio.
Na Inter Milan hivi karibuni imeona wamekuwa wakifanya deals na vilabu vya Uingereza pale tokea Antonio Conte amefika.
Yes.
Pogba Inter Milan, lakini vile vile Ole Gunnar Solskjaer, kocha wa Manchester United, hivi mwisho mwa juma liloisha alikuwa anasema anataka Pogba, yupo bado kwenye mipango yake, anamtaka aendelee kubaki ili atengeneze partnership na Bruno Fernandes katika kikosi cha Manchester United, na amehakikisha kwamba ligi itakaporejea tu Pogba moja kwa moja ataingia kwenye kikosi. Hakutakuwa kuna sababu za kusema asubiri kwanza, sijui azoeane na maingizo mapya yaliyofanyika pale United, lakini amehakikisha kwamba Pogba akirejea tu moja kwa moja ataingia kwenye kikosi cha United. Na Inter nao unaona ameingia kwenye race ya kumtaka Paul Pogba.
Tangu amefika Manchester miaka miwili ya kwanza Paul Pogba ilikuwa ni mizuri sana, lakini tabu imekuja pale wakati walipoanza kusumbuana na Jose Mourinho. Siupendi mfumo Manchester, labda nahitaji mshahara mkubwa, na nadhani anayeongoza kuwasumbua sana si mchezaji husika, bali ni wakala wake Mino Raiola.
Miongoni mwa mawakala mabonge sana, anatengeneza sana bifu za mameneja na wachezaji wa timu husika, akijaribu kunyenyua mshahara wa mchezaji wake ambaye ni mteja wake, alafu akijaribu vile vile hata kutafuta zile ganji za kiusajili ambazo huwa zinapatikana kwa wakala ikiwa utakuwa umefanya biashara ya kuuza mchezaji. Hiyo imesababisha Manchester kuonekana kama ni timu ambayo inachezewa hivi sasa na Paul Pogba na Mino Raiola, kwa sababu hivi hivi punde tu tulitoka kusikia kwamba Pogba anasema hafikiri kama anaweza kaendelea sana kuwepo Manchester, kitu ambacho wazao wa Manchester, Great Manchester, wanaona kama ni usaliti wa aina fulani, kwa sababu miongoni mwa wachezaji masuperstar ambao wao wanawategemea kwanza kwenye mauzo ya jezi, performance ndani ya viwanja, mvuto tu katika mashabiki, na mchezaji tishio anaweza akawa yeye futi 6 na inchi 2, ni mchezaji mrefu, anaweza akapiga vichwa, anaweza akascore, lakini tofauti na hapo amekuwa na bahati mbaya tangu alipoanza swala la ugomvi na Manchester United, imekuwa ni tatizo hata kwenye kupata timu, kwa maana kupata ile call up kwenye lineup, kwa maana kwamba kuingizwa kwenye timu, kwa sababu hata mkoso wa majeruhi umekuwa ukimkumba mara kwa mara. Kumbuka aliumia tangu mwezi wa 9 kama nakumbuka vizuri. Sasa amekuwa kurudi ni tatizo, kurudi ni tatizo. Kuna wakati inabidi uache mpira ucheze, kwa sababu tukuulizeni tu, Manchester United wanagombana na Pogba kwa ajili ya kumbakiza. Pogba yeye anafikiria whether kubaki ama kuondoka, lakini itakalomfaa analijua mwenyewe. Sasa huwezi kumlenki Pogba katika mara kwanza alipofika akasema nataka kuwa legend mpya wa Manchester United, wakati anafikiria kuondoka. Mtu legend ni kama Rashford ambaye ana furaha, ile ni timu ya ndoto yake, anacheza pale kwa furaha zote, wakishinda wakifungwa, timu ni ya kwao watu wa Manchester. Tofauti na Paul Pogba ambaye anaonekana mara kwa mara anachungulia mlango wa kutokea, mara Real Madrid, mara Juventus, mara Inter Milan hivi sasa. Ni kiukweli ni mchezaji msumbufu, na wale washabiki waaminifu zaidi wa Manchester United wanafikiria kwamba ingewezekana Paul Pogba akaondolewa moja kwa moja tu akafanyiwa biashara, kwa maana kwamba pound milioni 70 80 wavute hicho kiasi Manchester, alafu wajaribu kumwachia mchezaji husika, kwa sababu imekuwa sasa ni mchezaji ambaye hawezi kutengeza timu kumzunguka, mara majeruhi, mara migomo mbalimbali na mameneja. Miongoni mwa watu ambao waliochagiza sana, kipenzi cha makocha, kipenzi cha washabiki wa Manchester United kwa upande wa makocha, Jose Mourinho, baada ya Sir Alex ambaye alikuja wakamwadmire sana ni Jose Mourinho, alipatia nafasi ya pili kwenye ligi, ushindi wa Europa League, League Cup akawapatia. Alikuja akasababisha meneja huyu kwa ushawishi wa Pogba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo akiwa na Anthony Martial, akasababisha meneja akawa katimuliwa, kaachishwa kazi kwa sababu ya matokeo mabaya na kucheza kinazi ndani ya timu, tetesi ambazo zilikuwepo wakati ule.
Peter Lakalaka, Arsenal wana mpango wa kumuuza moja kwa moja Henrikh Mkhitaryan, huyu ambaye yuko kwa mkopo klabu ya AS Roma, ambao Roma pia wanahusishwa kumtaka Pedro wa Chelsea. Vile vile mchezaji mwingine wa Chelsea ambaye anatakiwa na klabu kutoka Hispania Sevilla ni Tiemoue Bakayoko ambaye yupo kwa mkopo pale Monaco ya nchini Ufaransa. Hizo ni kwa uchache tu za usajili ambazo tumekuandalia siku ya leo zinazovuma huko barani Ulaya. Vile vile tutaelekea kwenye kipengele kingine ambacho itakuwa ni kona ya uchambuzi. Tunataka tuje tumwangalie Ole Gunnar Solskjaer ambaye kuna taarifa zinadai United wanataka kupiga chini mpango wa kumsajili director of football. Ni klabu ambayo imekuwa kwa muda mrefu haina mtu huyo katika hierarchy zao za kiuongozi.
Haina director. Ndio. Ndio.
Walikuwa wanataka sasa kipindi hichi kumsajili, lakini zimekuja taarifa kwamba wanataka kupiga chini mpango wa director of football na majukumu yote ya usajili akabidhiwe kocha ambaye ni Ole Gunnar Solskjaer. Tutakuja kwenye kona ya uchambuzi ambapo tutaangalia itakuwa na faida gani kwa kocha kukabidhiwa mikoba hiyo moja kwa moja au itakuwa na hasara gani na imekaaje kiufundi.
Ndio.
Tupate break fupi then tutarejea.